Mambo vipi? MZK Info, mzee wa Mikito. Baada ya Diamond kumtaja Harmonize kwenye tamasha lake, baadaye moja kati ya YouTuber SNS akawa ameposti, akiwa ameposti kipande cha Diamond akizungumza kuhusiana na wasanii ambao wamepita kwenye mikono yake Diamond. Harmonize ali screenshot ile akaiweka kwenye IG yake, akaandika maneno mengi sana, nilimtoa, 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 nilimtoa. Ndio kweli, asante. Ile inachosha na karibia kujuta. Sasa unafahamu kwamba baada ya kuposti hivyo, Diamond akaja kwenye IG yake akiandika, tajiri na mali zake, maskini na wanawe, asa mali sina, mzee Konde, acha nijivunie nyie ndo wanangu wa dhahabu. Nikitoka hapo nahamia kwa wajukuu zangu sasa, kina Ibra, Mac Voice. Hawa akitajwa wasanii ambao walitambulishwa kwenye rebo za wasanii ambao wamewahi kuwepo chini yake kama Mac Voice wa Rayvanny, Ibra wa Konde Gang. Kwenye miaka 15 nataka tufanye event moja ya ukoo mzima, yani we celebrate kidogo Mungu alichotubariki. Sasa baadaye Harmonize akaona kama haitoshi hivi, akaenda akaandika akisema, tatizo maskini huyu hukumbuka wanawe akishakusanya mali zake. Anyway, haiwezi kuja tokea hiyo miaka 15, maana milioni 600 nilikulipa, hutoweza sikia. Unaweza kuwa mkubwa kwa kufanya wengine wadogo, ila unaweza kuwa mkubwa zaidi kwa kuwafanya wengine wakubwa pia. Ulidai nimekulipa, iwe mwisho, inachosha. Unachokinadi nao hustahili. Bro, you cannot eat your cake and I have it. Nadhani ni kama ujumbe ambao anampa Diamond sasa hapo baada ya kuzungumza kuhusiana kwamba tunaweza tukafanya tamasha pamoja, akiwa anajaribu kuonyesha kwamba haiwezekani au mambo yameshapita, Mondi Wazari pasingetosha. Sasa basi, unafahamu ni kwamba baada ya ujumbe huu ni kama majibizano yaliendelea. Sasa Diamond akaenda tena Insta story akaandika akisema, oh, kumbe una dhamira ya kubishana, mie mnyonge siwezi kubishana na wewe mtu mzito. Akimpa taji ya crown, yani maana yake ya ufalme na kombe, kwamba yeye ndo mshindi. Akimaliza akisema mataji yote nakupa, chukua ushindi. Sasa nadhani hapa alikuwa anajaribu kutoa majibu kwenda kwa Harmonize, kumweleza kwamba basi inatosha na nimekubali kwamba wewe ndio kiboko. Yes, nadhani unaweza kumepata picha kwa nini sasa majibizano haya yanaendelea. Ni baada ya Diamond kutoa kauli kwenye jukwaa la tamasha akiwataja wasanii ambao wamefanikiwa kwenye miaka 15 ya mziki wake. MZK Info, mzee wa Mikito, unaonaje? Ni sawa kwa Harmonize kujikataa hivi kwa namna gani vipi? Maana naona kama yeye alishawahi kumlipa milioni 600 ambazo zilikuwa ni za kuvunja mkataba. Kwa hiyo Harmonize anaona ni kama vipi kila mtu achukue 50 zake. Comment hapo chini, wewe unaonaje?